Hivi unajua mama, kama wewe ndio tatizo kwenye maisha yangu? Bila wewe nisingekuwa nashindwa mipango yangu kirahisi vile. Mnakaa kibunge, unaonyesha hata namna gani wanidhibiti, si ndio? Kwa sababu mnanijua sana. Mnakaa kibunge kumuua mdogo wangu na unajua kiasi gani ninavyompenda. Mmekaa sana, sawa, mmenifelisha. Nimetoa kitu cha thamani sana kumtetea, ila naona bado hujaridhika. Wewe una force tu afe, si ndio? Unajua kitu nilichokitoa imekuwa sababu ya kugombana na mtu wangu muhimu, rafiki kipenzi, ambaye amenisaidia mengi. Mama, nakuonya, stopisha mipango yako, la sivyo mkimgusa kisu sitapambana na wewe kiuchawi, maana naona kama nitakuwa najisumbua, nitakukata kichwa.
Umekuja kunitishia maisha nyumbani kwangu. Tutaona kama wewe ndo wa kwanza kuliona jua, mimi ndo mama yako niliyokuzaa. Ukae unalijua hilo.
Ete, sawa, tutaona.
Sawa, tutaona.
Ni muhimu hiki kitendo alichokifanya dakika 15, mbona mimi sijaridhika nacho?
Be.
Naona dakika 15 ametusaliti. Anamwachiaje kisu kiholela hivi hivi? Wewe hili jambo mwenzangu nalionaje?
Na mimi mwenyewe sijapenda alichofanya dakika 15. Dakika 15 katusaliti kweli kweli.
Kwa sababu sisi kama sisi tena katika jopo letu watatu tumeridhia kwamba kisu afe, alafu yeye anamwachia kiholela na anakuwa mbishi. Hiki kitendo mimi kwa kweli sikuridhika nacho na sitaridhika nacho. Nikuombe jambo,
Ndiyo.
mimi naonelea huyu kisu afe, tumuue. Tena nilikuwa napendekeza mikono yako wewe itumike katika kumuua kisu, kwa sababu yule wewe ni mwanao, umemzaa wewe, hata kilipochimbiwa kitovu chake unapajua. Unaonaje ukilitekeleza hili?
Mimi mwenyewe nakuunga hoja, hamu yangu Kisu afe. Na huu ni wakati sahihi Kisu kufa. Na mimi naonelea tu afe.
Kwa sababu mimi bado nina bifu na Guruzubu, niweze kukomoana naye, lakini hili hapa halitotimia kama kisu hakufa.
Na sasa hivi nina hasira kweli kweli, kwa sababu Guru amekuja kuniambia maneno ya ovyo. Ni mwanangu lakini aniheshimu. Sasa mimi namtoa huyo Kisu tuone. Sasa nasema ataweka vita tuone. Wewe utakuwa na vita naye na mimi nitakuwa na vita naye. Kazi kusumbua sumbua tu watu hapa kijijini. Sisi tunalaga, yeye anatibu. Ukiambia mbuzi yangu niachie, yeye asikii. Anajeuri sana.
Nikupongeze kwa maamuzi haya. Sikutegemea kama utakuwa na maamuzi ya aina hii.
Siwezi nikasema kama ni uungwana tumefanyiana, kwa sababu maamuzi haya yanatengeneza matatizo makubwa sana kwa upande wangu. Nimemsaliti mtu aliyeniamini, nimemuuza mtu ambaye nilistahili kumsaidia. Umenishika pabaya. Kisu, Ndo damu yangu iliyobaki. Alafu sasa kinachonibana zaidi, kauli ya baba ilikuwa mdogo ampende mkubwa na mkubwa amjali mdogo wake. Unajua maana ya kumjali? Na hiki nilichokifanya ni mmoja wa kumjali mdogo wangu kipenzi. Ila sasa utakuwa ni unyama kama makubaliano yakienda tofauti.
Ni kweli unachokisema, ila sasa unaweza ukamsaidia ndugu yako na ukamsaliti mtu baki bila kujua kuwa ndugu yako atakuwa mtu hatari kwako, halafu huyo mtu baki akaja kuwa msaada wako.
Unaweza kuwa upo sahihi kwa unachokisema, lakini yule sio mtu wa karibu hivyo unavyofikiria wewe au unavyosema. Yule ni damu yangu, mdogo wangu, nimwachia ziwa mimi. Inawezekana akanisaliti au akanifanyia ubaya, lakini kifo kinachosababishwa na damu yangu, kisu, itakuwa ni kama sherehe. Tusizunguke sana, twende kwenye pointi. Mtu wenu nimemwachia, kwa kifupi nimemtimua kwangu. Anazagaazagaa, yana anazurura zurura mtaani, sijamwekea kinga yoyote. Kwa hiyo mnaweza mkafanya kazi yenu, mshindi wenyewe.
Ni vizuri tena, umefanya vizuri sana, maana haujapindisha makubaliano. Pia hata nami Kisu nimemwacha salama, yupo salama kabisa. Ila sasa kuanzia sasa kitakachomkuta mdogo wako Kisu, mimi simo kabisa. Kuwa makini na mama yako mzazi.
Pacha, Kisu ni rafiki yako najua, ila mimi namtaka hapa kwa ubaya, lakini nataka nikwambie hakuna urafiki wa mchawi na mtu wa kawaida. Kwa hiyo wewe ni mchawi, Kisu sio mchawi. Sasa leo mimi nataka nimuue. Kwa hiyo naomba kanitie Kisu,
Sawa mama, nimekuelewa. Najua chama chetu kina sheria.
tena umshtue ili aje kwa haraka.
Mume wangu, una hasira kweli. Yaani ulikuwa unanisubiri muda wote.
Sasa kusimama hapa kwa ajili ya kusubiri wewe. Ila kuna mtu amenikera.
Nani?
Sio mzee Katele huyu. Mzee Katele amekuja hapa migonga kistaarabu tu. Mimi nimetoka nje kistaarabu tu, nimemsalimia kistaarabu tu. Lakini mwisho wa siku anakuja kuongea maneno ya kijinga sana, anakuja kuongea maneno ya kipumbavu sana. Eti ananiambia ho, mara sijui mimi nitakufa, atanifanya msukule, mara sijui atanipeleka shambani nikalime mikorosho. Kwa kosa gani? Yaani anakuja ananitukana bila sababu. Nimefanya nini hasa? Au anajua kwa kuwa mizeeka kwamba ukimgusa kidogo tu tayari amekwenda. Yaani wazee wengine wanatafuta lawama kweli, wanatafuta lawama kweli kweli. Yaani anataka umpige ngumi moja tu, ameenda kule upate lawama kwa familia. Hivi yule mzee mimi anatafuta nini? Anacho nitafuta nini mimi? Kama ingekuwa na ugomvi naye sawa. Lakini sina ugomvi naye, sijawahi kumkosea chochote. Hakuja mimi ananitusi nyumbani kwangu bila sababu za msingi. Ila najua. Mimi najua. Haya yote Guru huyu. Huyu Guru. Guru ndo anofanya haya yote. Yaani juu na kumkataa kote kule, njia zake zimeshindwa sasa, anaamua kutumia njia za kutuma watu.
Eh? Haya, anamtuma mzee kama yule kwa sababu amejua kwamba mimi siwezi kumfanya chochote, ndio maana amemtuma mzee kama yule. Maana anajua kwamba mimi nikimpiga tu nitapata lawama. Kwa anaamua kutumia wazee. Ah. Hivi Guru ananitafuta nini mimi? Ananitafuta nini? Ananitafuta nini?
Huyu guru huyu ashakuwa changamoto sasa.
Nimemkataa mara kibao. Nimeenda hadi serikalini kumkataa, lakini bado tu anaendelea kunifuatafuata. Anachokitaka nini hasa? Anataka nini kwangu mimi? Ah.
Huyu guru sasa hivi ashakuwa tatizo kwetu.
Tatizo hasa, tena tatizo kubwa. Ila mimi najua huyu Guru mimi kuna anachonitafuta. Sasa mimi nitamuonyesha. Huyu mimi nitamuonyesha, yani nitamfanyia kitu ambacho hajawahi kufanyiwa kwa maisha yake. Nitamfanyia kitu afu atajua kwamba kweli huyu mtu alikuwa ananikataa. Sasa.
Mume wangu, mimi nina wazo. Unaonaje tukimkata mkono au mguu au tumkate vyote viwili? Na Isa atatuheshimu.
Yaani hapo iko ulichokiongea iko. Ulichokiongea iko mimi naona kama kiko sahihi. Kwa sababu ukimkata mkono au mguu atatulia na atakaa kimya. Atajua kabisa kwamba kweli huyu mtu anitaki.
Kabisa.
Kweli huyu mtu hataki kuwa pamoja na mimi. Tena mimi nitamuongezea na ulimi ili asiongee kabisa. Kwa sababu ukimkata mkono na mguu, na imani atawaita watu kwa sababu ukimkata mkono na mguu, na imani atawaita watu, atawatuma kuja kwangu bado kuendelea kufanya fujo. Na ndio maana mimi nataka nimuongezee na ulimi ashindwe hata kuongea.
Hiyo imeweka poa. Na kama yeye anavyotuma watu, na sisi tutume watu waende kumfanyia hivyo vitu.
Tena hela zangu zinavyoniwasha. Siwezi kuzembea kwenye hilo. Jinsi zinavyoniwasha. Haki ya mama mke wangu. Na kwa hii siku ya leo haitoisha. Nenda kanichukulie t-shirt tuondoke, nenda katafute watu.
Huogi.
Kuoga? Hivi una akili kweli? Nioge kwa lepi? Kwa furaha gani iliyokuwa nayo? Au ni unalizia nayo yafanya? Unapendelea? Unapendelea? Sasa unaniambia nioge kimsingi huu? Wakati unajua kabisa kwamba mimi nina hasira naye. Na mkanichukulia shati huko. Pacha.
Kisu, mamako anakuita.
Kuna nini sasa?
Twende kwanza.
Kuna nini si uniambie pacha?
Twende utaenda kufahamu huko huko. Twende bwana.
Kisu. Kisu. Nisikie kama anaongea huyo.
Hodi. Hodi.
Karibu mama. Vipi? Mama, vipi?
Yaani mwanangu, huwezi kuamini kitu nilichokiona leo kwa macho yangu, huwezi kuamini. Nilikuwa naenda kucheza kikoba asubuhi. Si unajua kila asubuhi ya siku kama hii ya leo tunaenda kucheza kikoba. Sasa kipindi natembea huko njiani nikakutana na watoto. Yaani sio watoto, niseme mvulana mmoja na msichana. Yaani ni umri wako lakini wewe utakuwa umewazidi kidogo. Baada ya kukutana nao tumesalimiana, baadaye wananiomba msaada, mama tunaomba msaada utusaidie. Nikawauliza msaada gani? Wakasema sisi ni kabila ya hao. Wakaniambia tumetumwa na Maria kutoka Kigoma, ila sisi tunatoka Liteo. Nikamwambia sasa mnataka msaada gani? Akasema wewe ndio unaweza kutusaidia huo msaada ambao sisi tunaweza tunaohitaji. Sasa kwa haraka haraka, kwa sababu na mimi nilikuwa busy naenda, si unajua ukichelewa kule kunakuwa na fine. Nikaona tu wananipotezea muda, nikasema naomba mnipishe mimi niende. Basi sasa nimeenda kwa nimeboresha. Sasa kipindi narudi, nimefika pale nyumbani, mwanangu hawezi kuamini. Sheila hawezi kuamini. Nimejiona mtu kama mimi mwanangu Sheila. Tena nimepiga magoti ikionyesha ni kwamba natii amri kwao. Imenishtua sana. Imenishtua mwanangu, na sijui nimechanganyikiwa au nimeshtuka.
Ah, mama.
Inaniuma ni kwamba nawapigia magoti wale watoto wadogo. Alafu sasa cha ajabu wapo nyumbani kwangu na nilikutana nao kule njiani.
Mama, uko sawa kweli?
Kama unabisha Sheila, unaweza kwenda. Unaweza kwenda. Maana sijawata na hamu ya kuingia pale ndani.
Hivi unavyoviongea sielewi. Inawezekana vipi kuna mtu mwingine akawa kama wewe?
Labda takuwa nimechanganyikiwa au takuwa nimerogwa mimi au sijui nimeuzauza gani. Mungu wangu. Sheila, basi naomba mwanangu kanisaidia, labda wewe ndio ukaangalia au sijui. Yaani sijui hata nikwambie.
Basi sawa mama, ngoja nikaangalie. Ila sina imani watu mnawezaje kwa wawili? Hebu nikaangalie mama.
Usishtuke. Habari za saa hizi.
Kwani wewe ni nani? Na unataka nini kwangu?
Unataka kufahamu mimi ni nani? Labda tu nikukumbushe. Nilikwambia naitwa Kipanguse. Mama, umefanya kosa kubwa sana. Maana nilikuomba msaada ukashindwa kunisaidia. Baada ya kukataa kutusaidia, sisi tulienda nyumbani kwako na tukaenda kutengeneza kimvuli chako kupitia kumbukumbu ya maisha yako. Tayari kimvuli kipo sasa. Tofauti ya wewe na kile kimvuli ni hii. Kimvuli akili, wewe unakula. Kimvuli akitunzi siri, wewe unatunza siri. Ila upande wa wema na sio upande wa uovu. Kimvuli kinapotea na kurudi, na wewe ukipotea umekufa. Kosa ulilofanya sasa lingine, umemtuma mwanao kwenda kukutana na kimvuli chako. Badala ya kututafuta sisi, umeamua mwenyewe. Mwanao atakutana na siri ulizozificha baada ya kukutana na kimvuli chako. Sasa kama uliwahi kumfanyia ubaya wote, jua tambua ya kuwa utakuwa maadui, na huo utakuwa ni uzembe wako kukataa kututendea sisi wema.
Baba, naomba unisaidie mtoto wangu asifike nyumbani, maana nakiri kosa, nimekosa, maana hakuna mwanadamu ambaye ana mapungufu. Ni hofu ambayo ilinifanya. Samehe huyo babangu. Baba, mimi namkosa mengi niliyofanya kwa mwanangu. Tafadhali naomba usifike nyumbani. Naomba unisaidie na kama hatafika nyumbani basi kile kivuli kisiwepo. Kisiwepo, baba, nisaidie mwanangu. Mwanangu, kiukweli kama kweli atakutana na kivuli changu tutakuwa maadui mimi na mwanangu. Sitaki kitu kama hicho mwanangu, nisaidie. Nisaidie baba. Nisaidie babangu, yupo chini ya miguu yako. Nisaidie.